Okay, leo tuangalie application moja ambayo inaitwa Background Remover. Hii application kazi yake ni kufuta background ya picha yoyote ile. So inapatikana Play Store, unaweza ukai-download. Nikifungua Background Remover, kuna sehemu tofauti tofauti, kuna sehemu ya ku create hapa juu, mimi nitagusa neno create, nita allow it ifungue mafaili yangu, nitatafuta picha ambayo nataka niitoe background. Nitachukua picha kama hii hapa ambayo niko mimi na mdogo wangu. Then itaiload automatic na scan yenyewe, then itapatikana background, itakwambia remove, utai remove. So tunaisikilizia sikilizia kwanza, endelee kufanya mavitu hapo. Yes, baada ya kuscan inafanya automatic yenyewe, yani haifanyi chochote, imescan ikatuacha sisi wawili hapo, mimi niko na mdogo wangu hapo. So baada ya hapo unaweza ukaenda mahali pa kuweka nani, unaweza ukapiga tiki hapo. Baada ya kupiga tiki ukawa na zoom na hivi na hivi, ukageuka nyuma ukatafutia nani, ukatafutia nani nyingine, ukatafutia nani nyingine, ukatafutia background kwa nyuma, labda useme kaweka picha kama hii, au ukaweka chochote kile ambacho unataka kikae. Umeona? So ni easy, alafu ni chap tu cheki. Kwa unachagua tu kitu unachotaka kukiweka, nataka niweke hivi au niweke nijifanye kama nilikuwa nipo hapa. Unaona tu mziki kama huu hapa. So easy like that. Kwa kutoka hapo unaweza baada ya hapo sasa unaweza ukarudi nyuma hapa ukaipiga tiki, then ukaenda kwenye sehemu ya kusave picha yako, utagusa pale juu pameandikwa save, pale juu pameandikwa save hapa hapa hapa. So unagusa save, boom, mzigo umekuwa saved. Na huu mzigo sasa hivi utakuta kule kwenye gallery. Kwa ukija kwenye gallery unakuta ile picha ambayo umeiweka, ambayo umei nani, hii hapa. Kuna baadhi ya picha ambazo pia nilizitoa background kwa easy process kama hivi. Check hii picha ina unyama, kumbe nime edit background hata hii hapa pia vile vile. So mambo ni rahisi sasa. Usisahau kusubscribe nikupe ujanja mwingine kama huu. Bye.